Ejama kutokea Zanzibari ambapo Zuchu pamoja na bi mkubwa wake wameendelea kufanya vitu mingi, lakini moja kati ya kitu ambayo imetufanya watu wengi kujisikia furaha ni hii hapa, moja kati ya tukio ambalo watu wengi wameenjoy nalo sana sana sana. So sisi hapa pia ni kina nani tushindwe kuenjoy kama vile ambavyo Zuchu pamoja na mamake wanatupa furaha. Wanasema mzaa chema sasa hivi anafurahia yale matunda ya wema kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu moja kati ya kitu ambayo huwafurahisha pia wazazi wengi ni ule wema wa mtoto kwa mzazi. Sijui unanielewa kwenye hili, sema ni saa. E bana, moja kati ya jambo ambalo linatufurahisha watu wengi saa hii hapa ni pamoja na hili jambo bana, baada ya Zuchu kutokea Zanzibar jana, ambapo alifanya pia show yake moja kubwa nzuri ambayo iliweza kuwafurahisha pia watu wengi, na imani pia kutokea huko Zanzibarini mtakuwa mmeenjoy sana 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 tu, na ningetamani pia kama niko na wadau, najua pia niko na wanangu kibao ambao mnaitizama Hot Chamber kutokea Zenji, unaweza kunitumia pia ujumbe wako saa hii na ukaniambia pia namna gani umeenjoy na kile ambacho amekifanya Zuchu kwa siku ya jana, na imani kinoma noma mtakuwa mmeenjoy sana Zanzibar kwa siku ya jana. Ilikuwa usiku fulani hivi heavy amazing, au vipi bwana? Asa kuna video clip moja hii hapa ambayo imebidi sisi hapa tuweze kushare na wewe, akiwepo Zuchu pamoja na mamake mzazi Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho ya taarabu. Ebara, bi mkubwa anaimba Bongo Flava, na si Bongo Flava tu. Hii hapa ni Bongo Flava ambayo ndani yake ina uzungu mwingi sana kutokea kwa Zuchu. Zuhura mwanaye kipenzi kabisa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambayo nimekuja kugundua inampa furaha Bi Khadija ni pamoja na mafanikio ambayo Zuchu amekuwa anayapata kupitia muziki wake ambao yeye anaufanya. Achana na maneno kuwa mengi ambayo Zuchu amekuwa anazungumziwa, lakini rudi tu kwenye biashara ya mwanaye vile ambavyo inakwenda inakubali. So bi mkubwa pia amekuwa bega kwa bega yeye pamoja na mwanaye Zuchu. Kupitia hiyo video clip humo ndani wanasikika wakiimba wimbo mpya wa Zuchu, na niliona pia wakati Zuchu amekaribia kuutoa kwenye zile tarehe ambazo Azo alikuwa anatoa ahadi kwamba nitakuwa na double release. Double release yake ni kwamba ilikuwa sio ya siku moja, ni nyimbo ambazo zinapishana siku kadhaa tu. Kwa mfano tarehe 4 tunategemea kuiona hiyo nyimbo nyingine inaitwa Kwikwi, lakini hii hapa ambayo tayari imekwisha kutoka tayari bi mkubwa pia alikuwa ameishia sana kwenye mtandao wake wa Instagram pale akisupport kile ambacho anakifanyia mwanae wa kuitwa Zuchu. So bwana, nimeona pia watu wengi mnavutiwa sana ili vibe la Zuchu vile ambavyo anadeka pia kwa bi mkubwa wake, lakini Bi Khadija ukimtizama sasa hivi anaonekana anazidi kuwa mdogo kila siku, yani siku zinavyozidi kwenda ni kama anarudi utotoni kutokana na furaha ambazo mwanae Zuchu anampatia. Unafahamu kama Zuchu Zanzibar ni nyumbani kwao, yani kina bibi nini vitu kama hizo hapo. So imekuwa ni siku nzuri kwa upande wa bibi Zuchu kwenda kufanya show kubwa nyumbani kwao, lakini aliongozana na mamake mzazi ambaye aliweza kumpa tagi au vipi. Baada ya hapo kuna video moja ambayo amejirekodi hii hapo ambayo tumeweza kushare na wewe wakiwa wana vibe kwenye wimbo mpya wa Zuchu. So bi mkubwa bwana amesikika akipita fresh tu kwenye hii Bongo Flava ya Zuchu. Nikitamani pia kuwekea kile ambacho kinaendelea kwa voice kabisa, lakini kutokana na rules za hapa na pale sitowezana. So bi mkubwa bwana amesikika akisound, akismile pia lakini ameweza fresh. So kuna washikaji wanasema bi mkubwa, kwa nini usifanye tu hapo Bongo Flava, mbona kama unaupiga mwingi? Oya, bi mkubwa bwana, age kwa age yake sasa hivi kuanza kuchange muziki tutakuwa tunamuonea washikaji. So kesi, watu wengi wamependa vile ambavyo Zuhura amevaa kibichi fulani hivi, lakini pia akiwa amevalia sketi. Zuchu ni mmoja kati ya wasichana ambao Kuvaa sketi ni mchongo, yani sio kitu kidogo kwake. Hiyo hapo ni biashara nyingine kabisa. Mara nyingi uko na viskin, vijeans na vitu vingine kama hizo hapo. So hivi ndivyo mavazi ambayo amekuwa anayaaminia Zuchu. Sema mimi nimeenjoy sana kupitia hii love ambayo inaendelea kati ya mama pamoja na mtoto, kwa tulisikia story mingi hapo kati kwamba Bi Mkubwa na Zuchu hawako poa kutokana na mahusiano yake yeye pamoja na Chibu D Diamond Platnumz. Wanasema ukiwa mzazi, mtoto akikunyea kiganja unajua namna ya kufanya, au vipi? Endelea kuitizama, inaitwa HOT Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba, hadi wakati mwingine.